Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Kilio cha mifereji ya damu kuelekea Ethiopia sehemu ya 4. Ni kwamba kwa kuwa vyama vyote vya siasa vilipigwa marufuku nchini humo, hivyo basi MRND, chama cha Juvenal Habyarimana, ndicho chama pekee ambacho kilishiriki uchaguzi mkuu mnamo mwaka huo wa 1978 kwa kusimamisha wagombea, na katika nafasi ya urais kulikuwa na mgombea mmoja tu, naye ni Juvenal Habyarimana mwenyewe. Siku ya Desemba 24 mwaka huo 1978, matokeo ya uchaguzi yalitangazwa, ambapo Habyarimana alishinda kwa kishindo akipata kura asilimia 98.99 ya kura zote na kuapishwa kuwa rais wa Rwanda kwa muhula wa miaka 5. Uchaguzi uliofuatia miaka 5 baadaye, yani mnamo mwaka 1983, kwa mara nyingine tena MRND kikiwa chama pekee cha kisiasa kilichoshiriki uchaguzi huo, na katika nafasi ya urais Juvenal Habyarimana akiwa mgombea pekee alipata tena ushindi wa kishindo, ambapo siku ya Desemba 19 matokeo ya uchaguzi yalipotangazwa, Habyarimana alipata ushindi wa asilimia 99.97 ya kura zote zilizopigwa. Kama hiyo haitoshi, miaka mingine mitano tena, yani miaka mitano baadaye, mnamo mwaka 1988 siku ya Disemba 19 matokeo yalipotangazwa na kumpa tena Habyarimana ushindi wa asilimia 99.98 ya kura zote zilizopigwa, huku MRND kikiwa chama pekee kilichoshiriki uchaguzi huo na Habyarimana akiwa mgombea pekee wa nafasi ya urais. Watu wenye hekima na wanaona mbali zaidi walianza kuhisi joto ambalo lilikuwa na dalili ya kurudi tena ndani ya Rwanda. Habyarimana hakuishia hapo tu, bali pia wafuasi wake walianzisha utaratibu wa kufundisha raia mitaani kwa lazima nyimbo na tungo zilizotungwa kwa ajili ya kumsifu Rais Habyarimana pamoja na staili zake za kucheza nyimbo hizo. Katika mikutano ya kisiasa, raia wa Rwanda walitakiwa kuimba nyimbo hizi za kumsifu na kucheza kwa staili ya kufanana kama ambavyo walikuwa wamefundishwa. Kwa kifupi, Rais Juvenal Habyarimana aligeuka kutoka kuwa malaika wa ukombozi ambayo wa Rwanda walihisi ameshushwa labda kutoka juu, na bila kupindisha maneno, Habyarimana sasa alikuwa ni dikteta. Udikteta wake ulikuwa ni udikteta haswa, sio udikteta uchwara. Ilikuwa ni ngumu kuchora mstari kati ya chama chake cha MRND na pia ngumu zaidi kuchora mstari wa ukubwa wa madaraka yake ndani ya chama tawala cha MRND. MRND ndiyo ilikuwa serikali na Habyarimana ndiye alikuwa MRND. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa serikali na yeye ndiye alikuwa chama tawala. Ofisi zote za serikali pia zilifanya kazi kama ofisi za MRND. Katika serikali za mitaa, maafisa watendaji wa kata au vijiji au mitaa pia ndio waliofanya kazi kama makatibu wa chama. Kadiri ambavyo Habyarimana alikuwa anajivika utukufu na kukoleza makali yake ya udikteta, ndivyo ambavyo hata watu wa kabila lake Wahutu walianza kumchukia. Kama dikteta mwingine yeyote yule duniani, naye akaanza kufanya makosa ya kipuuzi kabisa ya kimkakati. Ati ili kuwafurahisha watu wa kabila lake, Habyarimana taratibu akaanza kurejesha sera za mtangulizi wake ambazo zilikuwa zinawabagua Watusi. Kwa mfano, kwenye udahili wa vyuo vikuu au ajira za serikalini, walirejesha vipengele ambavyo moja kwa moja vilikuwa vinamnyima fursa Mtusi. Hii ilikuwa ni kosa kubwa kwake, kwani watu wa kabila lake tayari walikuwa wametumbukiwa na nyongo. Wengi walikuwa hawamtaki, na hata Watusi ambao walikuwa wanamuunga mkono nao wakamchukia kutokana na kurejesha sera za kibaguzi. Kwa kifupi, alikuwa anaenda kinyume na msingi na sababu ambazo alizitumia kuhalalisha mapinduzi yake mnamo mwaka 1973, na vitu ambavyo vilifanya Wahutu na Watusi kwa pamoja kumpenda, vyote alivipuuzia.
Tofauti na ambavyo nchi ilitulia mara baada ya Habyarimana kumpindua Kayibanda, lakini kutokana na udikteta wake na kutokukubalika tena kwa wananchi, oda ilianza kupotea mitaani na taratibu chuki za kikabila ambazo zilikuwa zinawafurukuta watu zikaanza kumea tena upya. Lakini hapa ndipo ambapo msemo wa kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke imara ulidhihirika. Hapa nielezee kidogo japo kwa uchache, lakini kwa mawanda. Katika kipindi chote cha uongozi wa Rais Habyarimana kulikuwa na minong'ono kwamba maamuzi mengi sana yalikuwa yanafanyika kwa ushawishi wa mke wake aitwaye Agathe Kazinga Habyarimana. Minong'ono hii ilidhihirika ukweli wake katika kipindi ambacho kiwango cha kukubalika cha Rais Habyarimana kilifikia chini kabisa nchini Rwanda. Kwa kifupi ni kwamba Agathe anatoka kwenye familia ambayo ukoo wao walikuwa ni watawala wa eneo la magharibi mwa Rwanda kwa miaka mingi sana sana. Mizizi na mataji ya kisiasa ya familia yake ndiyo ambayo inasemekana kumsaidia kwa kiwango kikubwa Habyarimana kuingia madarakani na kukubalika, japo alikuwa kiongozi wa kijeshi asiye na umahiri mkubwa wa medani za siasa. Hivyo basi, pia katika kipindi hiki cha mumeo kutokukubalika na wananchi ndani ya Rwanda na hata viongozi wenzake wa kiserikali kuanza kumfitini, Agathe alichukua hatua kuhakikisha madaraka ya mumewe hayateteleki. Mama aliingia vitani. Agathe akaunda mkakati na kufanya utaratibu wa weledi wa hali ya juu sana mpaka kuanzishwa kwa jumuiya asili. Ilikuwa ya asili mwanzoni, ambayo ilijumuisha Wahutu wenye ushawishi mkubwa ndani ya Rwanda na wenye msimamo mkali dhidi ya Watusi. Jumuiya hii iliitwa Akazu. Kwa hiyo Akazu iliundwa na ndugu wa Habyarimana ambao aliwajaza kwenye nyadhifa za juu za serikalini, ndugu wa Agathe na marafiki zao wenye ushawishi mkubwa. Lengo la jumuiya hii ilikuwa ni nini? Basi usikose katika makala ijayo ndani ya HMG. Hakika chaneli hii ni bora zaidi. Usikose makala hii ya mifereji ya damu kuelekea Ethiopia sehemu ya 5. Karibu ndani ya HMG.